Mpaka sisi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها.
Mzee wangu.
اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة.
Muda umeenda.
الله يعطيك الشفاعة.
Amin.
No. Lakini yote ameshayapita,
Alhamdulillah, nashukuru Allah. Bado mauti.
bado kifo tu. Naam, qala al-muallif rahimahullah, ghazwu Sham, kupigwa kuipiga au kuupiga vita mji wa Sham. Lamma faragha as-Siddiq min amri jazirati al-Arab, lamma faragha, alipomaliza Abu Bakar as-Siddiq min amri jazirati al-Arab, kuhusiana na jambo la jazirati al-Arab, yani kule Hijazi,
54.
katika miji ya Waarabu. Kwa hiyo alipomaliza katika ile jaziratul Arab, basata yaminahu ila al-Iraqi, akanyoosha mkono wake sasa kuuelekeza katika mji wa Iraq, baada ya kuwa wale Waarabu wote wameshanyenyekea, wale murtadina wote ameshawashughulikia. Fabaatha ilaiha Khalid ibn al-Walid, akamtuma ilaiha, katika huo mji wa Iraqi, akamtuma Khalid ibn al-Walid. Sasa kule Iraqi kulikuwa kuna kiongozi ambaye, kuna sahaba alikuwa na jeshi kule ambaye anaitwa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As aliwekwa na Mtume kabla hajafa katika uongozi wa kule Iraq wa kupigana vita. Sasa Abubakari akawa anataka amuite amtoe kule Iraq amlete kwanza Madina kisha amtume Sham. Akawa anajishauri anaanza wapi, kwa sababu yule aliwekwa na nani? Na Mtume kule aliko sallallahu alaihi wasallam. Je, hata nikimuita huku Madina aje kwanza atakuja? Ndio anasema wakataba ila Amr ibn al-As, na akatuma barua kwa Amr ibn al-As akamwambia, kad ahbabtu Aba Abdillah, hakika nimekupenda sana Aba Abdillah.
Hekima hizo.
Penda an ufarrighaka, nikushughulishe. An ufarrighaka, nikushughulishe. Lima huwa khairun, kwa lile ambalo ni bora, laka, kwako wewe, fi hayatika, katika maisha yako. Lima huwa khairun, kwa lile ambalo ni bora, fi hayatika, katika maisha yako, wa maadika, na akhira yako. Minhu, kwa jambo hilo. Illa, isipokuwa ninavyoona, an yakuna alladhi, lile ambalo uko nalo, an yakuna alladhi, limekuwa lile ambalo, anta fihi, wewe uko nalo, ahabba ilaika, mimi naona hilo linapendeka sana kwako. Illa, isipokuwa, an yakuna alladhi, limekuwa lile jambo ambalo, anta fihi, wewe uko ndani yake, ahabba ilaika, linapendeka kwako. Kwa sababu yeye alikuwa anataka mwite ampe uongozi, na huko aliko yeye alikuwa kwenye jihadi, na uongozi huo wa kupigana vita alikuwa amekuwa na nani? Na Mtume, kabla ya Abubakari hajawa khalifa. Sasa khalifa mwambia, japo hilo ambalo uko nalo linapendeka zaidi kwako, lakini muda huo huo kuna kazi sasa yeye kama khalifa anataka ampatie yule. Tumeelewana mpaka hapo? Fakataba ilayhi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As Akarudisha ujumbe akasema, inni sahmun min sihami lislam, mimi ni mshale katika mishale ya Kiislamu. Wa anta abdullahi, na wewe ni mja wa Allah. Arami biha, wewe ndio mwenye kuitupa hiyo mishale. Waljamiu laha, na wewe ndio mwenye kuikusanya. Fandhur ashaddaha, angalia ule mshale uliokuwa na nguvu. Wa akhshaha, unaoogopesha zaidi. Farmi fiha, kisha utupe katika hiyo mishale yote.
Ni makubwa kabisa.
Kwa sababu hapa nukta yetu ni ghazwu Sham, kwenda kupiga mji Sham, kwa sababu huyu Amr ibn As ana ile khibra, ana ule uzoefu wa kivita.
Washa
Kwa hiyo ndio akawa Abubakar atakamtumia mpelekee huko Sham. Lakini sasa huyu kuna majukumu tena yuko nayo, kaachiwa na Mtume, tangu Mtume anakufa alimwacha katika majukumu hayo. Ndio huyu Abdullahi Amr ibn As akamwambia, hapana, mimi ni mshale katika mishale tu, na wewe ndio mtupaji, kwa sababu sasa hivi ushakuwa khalifa, wewe angalia wapi unautupa huo mshale. Inda dhalika, baada ya hapo, baada Abu Bakari, akaanza Abu Bakar biaqdi alwiya, kutawalisha au kufunga zile tunaita kanda, wilaya,
alwiya
Watauliyatil umara, na kutawalisha viongozi. Yani akaanza kila mtu kumkatia nini eneo lake na kumtawalisha kwa utakuwa kiongozi. Wahum kama yati, na hao viongozi kama wafuatavyo: Yazid ibn Abi Sufyan wa ma'ahu aktharu nnasi, Yazid ibn Sufyan akiwa na watu wengi. Wajaala lahu Dimishqa, akamwambia wewe utakuwa kiongozi wa Dimishq. Abu Ubaida ibn Jarrah wajaala lahu Hims, akampa mji wa Hims. Amr ibn As wajaala lahu Filistin, akampa Palestine. Thumma arsala madadan, kisha akapeleka vikosi liyazid ibn Abi Sufyan, akampeleka nani? Shurahbil ibn Hasana, akampe nguvu huyu Yazid. Wa arsala Ikrima, pia akamtuma na Ikrima ibn Abi Jahl. Mimman sharaka, kina nani walishiriki fi maarakati al-Yarmouk, katika vita ya Yarmouk, min kibari sahaba, katika masahaba wakubwa ni Abu Ubaida ibn Jarrah, Zubair ibn Awam, Abdullah ibn Mas'ud, Abu Darda, Abu Huraira, Shurahbil ibn Hasana, Amr ibn As, Abu Sufyan ibn Harbi, Yazid ibn Abi Sufyan, Ikrima ibn Abi Jahl. Au ni miongoni mwa masahaba wakubwa ambao walishiriki katika vita hii. Waqatul Yarmouk, vita sasa hiyo ya Yarmouk. Kana adadu jeshi almuslimin, ilikuwa idadi ya jeshi la Waislamu 27,000, ni idadi ya watu wangapi?
27,000.
27,000. Wa adadu jeshi nasara, idadi ya jeshi la manasara 20 wa miata alfi, 120,000. Wa arsala al-umarau, na akapeleka viongozi ila nani huyo aliyepeleka? Wa arsala al-umarau, na wakatumiliza viongozi, yani viongozi wale ambao walikuwa wanataka wakapigane sasa na hili jeshi la Yarmouk kwa pamoja, wakatuma ujumbe kwa Abubakari, kwa khalifa, yulimunahu, ili wamjuze bima waqa, yaliyotokea, minal amri alazim, kutokana na ili jambo kubwa. Kwambia bwana, hawa Roma wako wengi kweli kweli, watu zaidi ya 100,000, nyinyi mko 27,000. Itakuwaje hapo? Wale viongozi wakatuma ujumbe kwa Abubakari bima waqa, kwa yaliyotokea, minal amri alazim, kutokana na hili jambo kubwa. Watalabu minhu madada, wakatafuta kutoka kwake nini? Msaada.
Leo masufi wanaimba madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, sijui nini madadi, maana yake tupe msaada. Wanataka ile istighatha kutoka kwa nani? Kwa Allah, kwa asiyekuwa Allah, kwa Abdul Qadir ya Jailani. Tukiwaambia ni shirki, shirki gani? Shirki hiyo. Tunasema watalabu minhu madada, wakatafuta kwa Abubakari nini? Msaada, kwa maana aongezee jeshi. Fakataba ilaihim, akaandika ujumbe kwao. Ni Abubakari akawajibu akawaambia, anijtamiu wa kunu jundan wahida, jikusanyeni na muwe jeshi moja. Nyinyi viongozi, kwa sababu si alipeleka viongozi katika kila kanda. Sasa nyote kusanyikeni sehemu moja muwe kitu, ndio mtaweza kuwapiga wale. Fa antum ansarullah, nyinyi ni ansari wa Allah. Wallahu yansuru man yansuru, Allah anamnusuru yule mwenye kumnusuru. Wa yakhdhulu man yakfuru, na anamtelekeza anayemkanusha. Walan yu'ta mithlukum, na hamtopigwa mfano wenu anqilla, kutokana na uchache. Yani mfano wenu nyinyi hampigwi kutokana nini? Eti kwa sababu ya uchache? Hapana. Walan yu'ta mithlukum an qilla, wala hawauliwi mfano wenu kwa sababu ya nini? Ya uchache. Bali wanauliwa kwa nini? Asema walakin, lakini mfano wenu wanauliwa min tilqai dhunubi, kutokana na nini? Na madhambi. Fahtarisu minha, kwa hiyo jihifadhini kutokana na nini? Na madhambi. Kwa hiyo Waislamu hawa wanapigana vita, kwa maana hawashindwi kwa sababu ya uchacha, wanashindwa kwa sababu ya madhambi. Thumma qala Abu Bakar, Abu Bakar kwenye ile barua akasema, wallahi la ushghilanna an-nasara, mimi nitawashughulisha manaswara, nitawashughulisha an wasawisi shaitani, kutokana na wasiwasi ambao utaingizwa na shaitani, bi Khalid ibn al-Walid, kupitia Khalid. Nitawashughulisha, shaitani atawaingizia nini? Wasiwasi. Nitakapomtuma Khalid ibn al-Walid wataanza kumuogopa. Wabatha ilayhi bil Iraq, akampeleka, yani Abubakar akampeleka Khalid Iraq, liyaqduma ila Shami, ili aende wapi? Aende Sham. Wa in wasala ila Sham, kisha akamwambia ukifika Shamu, yasema wabatha ilayhi bil Iraqi, na akamtuma aende wapi? Iraqi. Liyaqduma ila Sham, akitoka Iraqi aende wapi? Aende Sham, kwa sababu kule Iraqi ndio kuna manaswara. Kwanza aende akawapige, kisha akitoka aende Sham. Kisha akamwambia wa in wasala ila Sham, na kama Khalid atafanikiwa kufika Shamu, fahuwa al-amiru ala al-jamii, atakuwa amiri wa wale viongozi wote waliokuwa maeneo yale, wale wa Kiislamu wote watakuwa chini yake. Fastanaba Khalidun al-Muthanna, fastanaba Khalidun, Khalid akamweka niaba yake nani? Muthanna. Yesu anaendelea na safari, kafika Iraki, anatakiwa aelekee Sham. Fastanaba Khalidun al-Muthanna ibn Haritha, akamweka niaba yake Khalid huyu Muthanna ibn Harith, watawajjaha ila Sham, halafu yeye sasa nani Khalid akaelekea Sham musri'an, akifanya haraka, fi 9,000, akiwa na watu 9,000 wa 500, na watu 500. Wasalaka turuqan, na akapita katika njia, lam yaslukuha ahadun, hakuna yoyote aliyeipita njia hiyo kablahu, kabla yake. Ikhtisaran, wasalaka turuqan, na alipita katika njia lam yaslukuha ahad, hakuna yoyote aliyepita katika njia hizo kabla yake. Ikhtisaran litariq, kwa lengo la kufupisha njia, shortcut. Waswahili wanasema ukitaka kujua shortcut ya mjini kula nauli, ndio shortcut zote za mjini utazijua.
Yeye alipita shortcut ili ikhtisaran litariq. Fajtaba albararia walqifar, akawavuka hawa Bararia na Alqifar, makabila haya akayavuka. Waqata'a alawdiya, akakata mabonde. Wa akhadha ma'ahu dalila, na akachukua pamoja naye nani? Dalili. Dalili nani? Mwongozaji. Wa huwa Nafi' ibn Umaira at-Tai. Akamwambia wewe ndio utatuongoza njia sana mpaka tufike tunakokwenda. Wa kana ardan ma'tasha, ardhi aliyopita ilikuwa ni ardhi ma'tasha, ni sehemu ambayo kuna ukame, ma'tasha, hakuna maji huko shekhe, ni ardhi ambayo ni kame. Falamma faqadu almaa, walipokosa maji, naharu libila, wakachinja ngamia. Ndio ngamia tabia kuhifadhi maji ndani ya matumbo yao. Wasaqau ma fi ajwafiha, na wakanywa ma yale ambayo fi ajwafiha yalikuwa katika matumbo yao, lilkhaili, ambayo pia yale maji yalikuwa ni kwa ajili ya farasi. Wa wasala fi khamsati ayyam, na asema wasaqu ma fi ajwafiha, wakanywa yaliokuwa katika nini? Katika matumbo yao, yani matumbo ya nini? Ya ngamia. Lakini pia lilkhaili, lakini pia maji yale waliwapa nini? Farasi, kwa sababu walikuwa na farasi na ngamia. Wa wasala fi khamsati ayyam, na kule Iraki kule akafika baada ya siku ngapi? Baada ya siku 5. Wakana kad qala lahu, na alikuwa ameambiwa. Nani aliyekuwa ameambiwa? Wakana kad qala lahu, na alikuwa qala lahu, amemwambia yeye ahadul a'rabi, mmoja katika mabedui. Yani Khalid aliambiwa, alikutana na bedui mmoja. Kwa hiyo yule bedui akamwambia kabla masirihi, kabla Khalid hajaanza safari, kuna bedui alimwambia in anta, kwa sababu kule njia aliyopita ni ardhi matasha, haina maji, watu wengi wanaopita wanakufa. Umeelewana? Ziko njia hizo shekhe, ukipita lazima ufe tu, wala hakuna mjadala. Sasa Khalid aliambiwa na mmoja katika mabedui, in anta asbahta inda shajara, ikiwa wewe asbahta utakuwa inda shajarati alfulania, katika mti fulani, fi yaumi kadha, katika siku fulani, najauta anta wa man ma'aka, basi utakuwa umeokoka wewe na uliokuwa nao. Fahamiana? Najauta anta wa man ma'aka. Mwambia si mwataka mpite hii njia hii, piteni hii njia ni hatari, lakini kama mtakuwa siku 4 mmefika labda Kange au mmefika sijui Pongwe au mmefika sijui Mweza, basi mjue hapo mtakuwa mmeokoka. Lakini kama hizo siku zitapita hamjafika, basi ujue mmeshaangamia. Kwa nini? Kwa sababu ni ardhi matasha, ni ardhi ya hatari, alafu pia na makabila mengi, uvamizi ni mwingi, kutwau turuq, yani majambazi wako wengi sana. Fa asbahu indaha, ile siku aliyotaja yule bedui kuwa kama siku fulani mtakuwa chini ya mti fulani, sehemu katika mti fulani mtakuwa mmeokoka. Fa asbahu inda, ile siku ilipofika wakajikuta wako pale. Faqala, kisha Khalid akasema, inda sabahi yahmadu alqaumu sura. Huu umekuwa ni msemo wa Waarabu, anasema inda sabahi, inapofika asubuhi, yahmadu alqaumu, kuwa wanashukuru watu asura, kwa kutembea usiku. Inda sabahi, wakati wa asubuhi, yahmadu alqaumu, wanashukuru watu asura, kwa kutembea usiku. Yani mfano kama mmesafiri usiku maeneo ya misituni huko, ikifika asubuhi mnafanyaje? Alhamdulillah, kidogo kumeangaza jamani, maana na kile kiza kwa mnatishika. Ndio ikawa huu ni mfano mpaka leo. Faswarat mathala, haya maneno yakawa mpaka leo ni msemo. Faswarat mathala yakawa ni msemo, nasema inda sabahi yahmadu alqaumu sura.
Wa kharaja rajulun min nasara al-arab, akatoka mtu mmoja katika manaswara wa Kiarabu, yajusu amra sahaba, akichunguza jambo la masahaba. Ashasikia kwa masahaba wanakuja, kwa hiyo akatoka kwenda kuchunguza. Fakala, baada ya kwenda kuchunguza akarudi akasema, wajadtu qauman, nimewakuta watu, ruhbanan, wenye kuabudu, billaili, wakati wa usiku. Anarudi analeta habari kwa viongozi wake manaswara. Wajadtu qauman, nimewakuta watu, ruhbanan, wanaabudu, billaili, wakati wa usiku, furusanan binnahari, lakini ni shujaan, ni mashujaa mno wakati wa mchana. Yani mchana ukiwaona hivi ni watu moto. Furusan yani mashujaa. Kisha akasema, wallahi lau saraka fihim, lau ataiba katika wao, ibnu malikihim, mtoto wa mfalme wao, laqata'uhu, wangemkata mkono. Kwa nilivyowaona, kama mtoto wa mfalme wao angeiba wangemkata mkono. Au zana, au angezini, la rajamuhu, wangempiga mawe. Faqala lahu qaidu rumi, yule kiongozi wa Roma akamwambia yule bwana yule jasusi, wallahi naapa kwa Allah, la in kunta sadiqa, ikiwa wewe ni mkweli unachokisema, la batnul ardhi, basi tumbo la ardhi, khairun, ni bora, yani kuzikwa chini ya ardhi ni bora, min dhahariha, kuliko kutembea juu ya nini, ya ardhi. Kama unavyosema hawa watu wako hivyo, bora nizikwe nikiwa hai kuliko kukutana hawa watu. Anasema haya maneno. Walamma aqbala Khalidun min al-Iraq. Taban hapa manake hiki kikosi kilikuwa wapi? Yani hili jeshi la Manasara lilikuwa wapi? Lilikuwa Sham. Unaona? Kwa hiyo Khalid alianza kufika Iraq, kisha ndo akaenda wapi? Akaenda Sham. Ndio nasema walamma aqbala Khalid. Sasa wakati Khalid anakuja minal Iraqi, kutoka Iraqi, sasa anakuja pale Sham kuliona lile jeshi la hao Manaswara. Laqiyahu rajulun, akakutana na mtu min nasara al-arab, katika manaswara wa Kiarabu. Faqala lahu, yule mnaswara akasema, ma akthara ruma, wingi ulioje wa watu wa Roma. Wa Roma ni wengi mno. Ma akthara ruma, wingi ulioje wa watu wa Roma. Wa aqalla almuslimina, uchache ulioje wa Waislamu. Faqala Khalidun, Khalid akamwambia yule bedui, wailak, ole wako, atukhawifuni birumi, wani unaniogopesha mimi na Waroma? Innama takthuru aljunudu, hakika linakuwa kubwa jeshi, binasri, kwa ushindi. Yani ushindi ndio unafanya jeshi lionekane ni kubwa. Innama takthuru aljunudu binasri, hakika linakuwa kubwa jeshi kwa ushindi. Wataqillu bilkhidlani, na jeshi linakuwa dogo kwa kutelekezwa. Inawezekana jeshi ndogo ni kubwa, lakini likiwa hakuna ile sintofahamu, likitelekezwa linakuwa dogo. La biadadi rijali, sio kwa idadi ya watu waliokuwemo kwenye lile jeshi. La biadadi rijali wataqillu bilkhidlani, na jeshi linakuwa dogo linapotelekezwa. La biadadi rijali, si kwa idadi ya watu waliokuwemo mle ndani. Wallahi, ninaapa kwa Allah, lawadidtu, natamani anna al-Ashqara, alikuwa na farasi wake anaitwa Ashqar, natamani huyu Ashqara baraa, alikuwa amepona min wajaihi, kutokana na maradhi yake, natamani hivyo. Wa annahum adhafu al-adada, na natamani kuwa hao mabwana hao wa Roma, hiyo idadi waliokuwa nayo adhafu al-adada, wangeongeza idadi nyingine. Yani yule farasi wangu angekuwa amepona, ningetamani wangeongeza wawe hata kama 200,000, si 120,000, wangeongeza hata wawe 200,000.
Watalaba Mahana qaidu Rum, na akataka yule Mahani kiongozi wa Roma, an yuqabila, akutane na Khalid ibn al-Walid. Fakharaja ilayhi Khalidun, Khalid akatoa kumwendea yule kiongozi. Faqala Mahan, inna qad alimna, sisi wenyewe wa Roma tushajua, anna alladhi akhrajakum, kilichowatoa, min biladikum, katika miji yenu, aljahdu, ni matatizo, waljuu, na njaa. Ambia Khalid, nishajua nyinyi Waarabu, nyinyi ya vita wapi na wapi, mimi nishajua nyinyi kilichowaleta huku Shamu ni njaa. Fahalumu ilayya, basi njooni kwangu, uti kulla rajulin minkum, nimpe kila mtu katika nyinyi asharata dananir, dinari 10, wa kiswa, na mavazi, wa tuama, na chakula. Watarjiuna ila biladikum, kisha mrudi kwenye miji yenu. Fa idha kana alamu, utakapokuwa mwaka almuqbil unaokuja, ba'athna lakum, tutawatumia bimithliha, mfano wa hiki tulichowapa leo. Pamoja. Nyinyi rudini, mchukueni, tunajua nyinyi njaa tu zimewaleta hapa, chukueni pesa muondoke. Mwakani tutawaletea kama hiki hiki. Faqala Khalid, innahu lam yukhrijna, hakuna kilichotutoa min biladina, katika miji yetu, madhakata, hiko ulichokitaja hakijatutoa hicho, ghaira anna qaumun, isipokuwa sisi ni watu, nashrabu dima, tunakunywa damu, wa annahu balaghana, imetufikia, alla dama atyabu, hakuna damu nzuri, min dami Rumi, kuliko damu ya Roma. Fajina lidhalika, kwa hiyo tukaja kwa sababu hiyo. Sio maana labda tunakuja tuna njaa, tulisikia kwamba damu yenu ni nzuri.
Bora wa kwanza.
Ni yani watu si mkwala kwa mkwala. Wewe ukitoa maneno watu wanajibu. Thumma tafarraqa, kisha wakatengana, kila mmoja akashika njia yake. Watanazal, kwa sababu kabla ya vita kuna mazungumzo kabla ya viongozi hawa kwa pande zote mbili. Watanazala al-abtalu, baada ya hapo wakaingia uwanjani sasa wale mashujaa. Watajawalu, wakaanza kufanya ile mutarada, ile kutafutana, fil harbi, katika vita. Waqamatil harbu, na vilisimama vita, ala saqin, yani mguu kwa mguu, yani vita vilikuwa ni vigumu mno. Waqamatil harbu, na vilisimama vita ala saqin, juu ya muundi, yani vita vilikuwa vizito. Wa aqbalat rumu, na walikuja Roma, wakati wanakuja rafi'atan sulbanaha, wakiwa wamenyanyua misalaba yao. Walahum aswatun muzija, wakiwa na sauti ambazo zinafadhaisha. Karradi, kama vile radi. Walqasawisa, wakiwa na makasisi wao. Walbatariqa, wakiwa na wale viongozi wao wa dini. Tuharibuhum, wakiwahimiza ala alqitali, juu ya kupigana vita. Wahum fi adadin, na hawa Roma walikuwa na idadi kubwa. Wa udda, na walikuwa na maandalizi makubwa. Wa a'iddu, udda ni maandalizi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wa a'iddu tukana neno udda, udda ni maandalizi. Wahum fi adadin, na wao walikuwa katika idadi. Wa udda, na maandalizi makubwa. Lam yura mithluha, haijapata kuonekana mfano wake. Wa hamala almuslimuna ala rumi, na waliwabebea Waislamu hawa wa Roma, yani waliwapiga hamala tarajulin wahid, kama hamala, kama kipigo cha mtu mmoja. Kipigo cha mtu mmoja. Fankashafa Rum, wakadhihirika hawa Roma, yani wakaanza kusitasita, uoga wao ukaanza kufichuka. Wafaru, wakakimbia. Wantahat almaaraka, na ikamalizika vita, binasrin sahiqin, kwa ushindi wa moja kwa moja, lilmuslimina, ukawa ni wa Waislamu, ukawa ni wa Waislamu. Kwa vita hii ya Yarmouk ilimalizika kwa kuwa Waroma wale walikimbia baada ya kuona kuwa ule moto wa Khalid si mtu mdogo. Mtume alimuita anta Khalidun saifun min suyufillahi, wewe ni upanga Bwana Allah kauleta hapa duniani.
Kwa ajili ya kuwashughulikia maadui zake. Mawaqifu butulia, tuone mawaqifu butulia. Mawaqifu ni yale matukio ya kiushujaa ambayo yalijitokeza katika moja ya vita hivi. Yako mengi, lakini Sheikh ametuwekea tukio moja. Anasema qama Ikrima ibn Abi Jahl, alisimama Ikrima ibn Abi Jahl yauma al-Yarmuk, siku ya vita ya Yarmuk. Faqala, akasema qataltu Rasulallahi, nilimpiga mimi mtume, fi mawatina, katika maeneo mbalimbali. Wa afirru minkum al-yawma, ni wakimbie wa Roma leo. Yani mimi nishampiga mtume mara nyingi, yani leo hii ni wakimbie nyinyi? Hapana. Thumma nada, kisha akaita, man yubayi'u ala almaut, nani atakayenunga mkono juu ya kifo? Nani atakayeniunga mkono juu, yani tupigane bega kwa bega mpaka tufe, tuhakikishe tufe. Nani atakayeniunga mkono? Fabayahu ammuhu al-Harith, akapewa bai'a na ammi yake al-Harith ibn Hisham wa Dhirar ibn al-Azwar wa ma'ahuma, na hawa watu wawili wako na 400, wako na wenzao wangapi? 400 min furusani almuslimin, katika wale mashujaa wa Kiislamu. Waqatalu, wakapigana, qitalan marira, vita yenye nguvu kwelikweli, mariran, vita yenye nguvu, hatta kutila kathirun, mpaka wakauliwa wengi, minhum, katika wao, yani katika hao Waislamu ambao wamekula bai'a ya kuwa wapigane mpaka kufa. Wakad dhakara almuarrikhuna, wametaja wanahistoria, annahum, kuwa hawa watu 100 ambao walikula bai'a, watu 400 walipeana ahadi kuwa wapigane mpaka kifo. Dhakara almuarrikhuna, wametaja wanahistoria, annahum, kuwa hawa wanajeshi, lamma suri'u, walipodondoshwa, walipigwa wakadondoshwa chini. Lamma suri'u, walipodondoshwa, istasqau lma. Suri'u inatokana na neno muswara, ile mieleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisura, mwenye nguvu sio mwenye kuwaangusha watu. Laisa shadidu bisura, mwenye kuangusha watu. Kwa hiyo hapa tuambia lamma suri'u, walipodondoshwa, istasqau lmaa, wakaanza kuomba maji. Jamani, maji, tunahitaji maji, tunataka maji, maji ya kunywa. Ukiangalia ardhi zenyewe ni ardhi kame, hazina maji, jua kali. Fajia ilaihim, wakaletewa bisharbatin, yani choto moja wakaletewa, haliwatoshi lakini choto moja wakaletewa. Faswara kullu wahidin minhum, akawa kila mmoja katika wao yu'thiru akhahu, anamtanguliza ndugu yake ala nafsihi, kuliko nafsi yake. Huyu anasema mpe kwanza shekhe hapa kwanza anye. Kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao yu'thiru akhahu, anamtanguliza ndugu yake. Wa yu'thiruna ala anfusihim, kama Allah anavyosema wa yu'thiruna, wanawatanguliza juu ya nini? Ya nafsi zao. Kwa hiyo hapa sema yu'thiru akhahu ala nafsihi, kila mmoja anamtanguliza ndugu yake juu ya nafsi yake. Hatta matu jamia, mpaka wote wakafa. Walam yashrab minhum ahadun, wala hakuna aliyekunywa katika wao yoyote yale maji. Kwa hiyo maji yakabakia hayana mnywaji baada ya watu 400 wote kufariki, kila mmoja kuona kwa mwenzake ana haja ya kiu kuliko yeye. Wa akhadha almuslimuna kanisata Yohana, Waislamu wakachukua kanisa linaloitwa Yohana, fakasamuha nisfaini, wakaligawanya sehemu mbili. Waja'alu nisfaha masjida, nusu moja wakaweka msikiti, wa nisfaha al-akhar, nusu nyingine kanisa, wakaweka kanisa. Walmasjidu, na huo msikiti, yusamma al-yawma, unaitwa bijamii Dimishqa, unaitwa Jamiu Dimishqa. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yalikuwepo na yalipatikana katika vita hii ya Ghazwatu al-Yarmuk.
Msikiti mpaka leo.
Unaitwa Jamiu Dimishqa.
Lakini hilo kanisa hakuna. Allahu akbar. Kwa masala haya jamani yako, tunaposoma historia tunagundua kuna matukio mengi sana. Hata wakati wa Umar nasemekana alivyokwenda kile kisa inaonekana basi kina udhaifu fulani wa sijui aliswali ndani ya msikiti, ndani ya kanisa. Sikumbuki vizuri, lakini naamini tutakuja kuona katika utawala wake wakati alipokwenda Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Naam. Kwa hiyo Waislamu hapo walichukua sehemu, wakawaachia wasiokuwa Waislamu na sehemu yao, kuonyesha kuwa Uislamu sio ugomvi. Kwamba hakuna sisi bwana, mbele mbele tu, mbele mbele yao. Hapana. Tawakafu hapo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.